Hali gani ndugu yangu?
Mzima Mado
Wiki ndio hii imekamilika,
kwa kishindo.
ambapo basi imekamilika huku basi watu wakiwa wanakuna vichwa kweli kweli. Sijui kama Felix ulitarajia uamuzi utolewe kama huu na mahakama?
Mimi hata sikutarajia.
Na,
Na ulisikia nikisema tangu Jumatatu, nikasema hata jana kwamba upo uwezekano kwamba mahakama itaruhusu mchakato mzima wa BBI kuendelea, lakini kinyume na matarajio yangu na wengi tu, imeenda kinyume, na mahakama imeiga tu ule mfano ambao alionyesha David Maraga wakati ule alipopindua uchaguzi wa Rais Uhuru Kenyatta wakati ule.
Ehe. Naam. Na wengi, naam. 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 Yes.
Wengi hawakutarajia uamuzi huu.
Naam.
Kwa hivyo kuna vile ambavyo mahakama zetu zimedhihirisha uhuru wake, na kwamba mwisho wa siku, Mandala, utaenda mahakamani na upate haki.
Mhm. Naam.
Ndilo jambo ambalo tunafaa tujifunze katika maamuzi haya, kwamba tunaweza tukazunguka, tunaweza tukatofautiana, lakini mwisho wa siku tunaweza tukapata haki mahakamani.
Yes. Mhm. Yes. Naam. Kwa hivyo basi, naam, baada ya uamuzi huo kutolewa, najua kuna wengi ambao walibaki na maswali, maana juu unajua inakuwa refu, unangojea ishe.
Kurasa 500 tangu saa 10:30 mpaka kuelekea saa 4.
Jamaa anajua kusoma ba. Hai, ukikaa hapo mpaka mate inaisha kwa mdomo,
Unafuata, unafuata, unafuata.
hata wakufuata mnachoka. Sasa mwenye anasoma
Na mwenye kusema, ni vile walikuwa wanagawana.
ehe.
Wako watano, kwa hivyo huyu atasoma mpaka hapa, huyu ashike kutoka hapa hadi wote wamalize.
Ehe. Naam. Na baada ya uamuzi, katika uamuzi huu walipotoa, sijui sasa inamaanisha vipi kwa yule ambaye basi labda hakuelewa uamuzi huo, labda ukichanganua kidogo tu.
Kile ambacho mahakama imemaanisha kwamba mchakato mzima wa BBI uko null and void, kwamba umekiuka sheria, kwa hivyo haupaswi kuendelea.
Mhm. Ehe.
Kwamba nilivyosoma kwenye taarifa zetu, Rais Uhuru Kenyatta amekiuka katiba na alikosea katika kuanzisha mchakato huu, kwa sababu mchakato wa kufanyia katiba marekebisho haupaswi kuanzishwa na mtu mwenye ako na mamlaka kama ya rais.
Naam. Ehe. Yes. Ehe.
Ni mchakato ambao unapaswa kuanzishwa na mwananchi wa kawaida, namzungumzia Wanjiku.
Mhm. Mhm.
Tume ya IEBC haina uwezo wa kusimamia kura ya maamuzi kwa sababu haina makamishna wake, baada ya kujiuzulu kwa wale makamishna wanne ambao nafasi zao ndio zimeanza kujazwa.
Yes. Ehe. Yes. Naam.
Kwa hivyo tume hiyo haiko sawa, haina jukumu hilo ilivyo kisheria, kwa sababu rais pia hana mamlaka ya kuanzisha mchakato kama huu.
Mhm. Yes. Mhm. Haina uzito. Mhm.
Ile kamati ambayo imeongoza mchakato mzima, ile secretariat ya BBI iko ofisini kinyume cha katiba na haina mamlaka ya kuongoza mchakato huu.
Yes. Mhm. Yes.
Kwa hivyo kimsingi BBI ni kinyume cha katiba.
Mhm. Naam. Na napoangalia pale kuna baadhi walikuwa na argue pale wanasheria wakisema kwamba hakuna pahali kwenye katiba ambapo imesema kwamba eti rais haja qualify kuanzisha mchakato huo. Kwa hiyo basi wanasema kwamba ndio, wanasema kuwa citizen. Rais pia si ni citizen wa Kenya? Ndio swali.
Sasa hapo ndio tunakuja kuzungumza kuhusu lacuna in the law, na pia katika uamuzi huu wote nikiusikiliza kimtazamo wangu mimi kama mdadisi na vile vile kama mwandishi wa habari ambaye kidogo kidogo nimesoma soma masuala haya ya sheria, unapata pia ni uamuzi ambao pia uko na mianya, na ni uamuzi ambao pia iwapo najua serikali itakuwa inaenda mahakamani katika mahakama ya rufaa.
Yes. Ehe. Mhm. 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 Naam.
Ukienda mahakamani ni rahisi sana kuweza kuangusha uamuzi huu wa mahakama kuu.
Naam. Mhm.
Kumbuka our judicial system, kwamba idara yetu ya mahakama inakupa nafasi wewe kama Mkenya, kama hujaridhishwa na uamuzi unaenda kwenye mahakama ya rufaa.
Mhm. Yes. Naam.
Kwa hivyo hapa tuko na mahakama kuu, alafu tuko na mahakama ya rufaa ambayo imebaki, alafu tuko na mahakama ya upeo, mahakama ya juu zaidi.
Naam. Naam. Mhm. Ya upeo. Naam.
Kwa hivyo Supreme Court.
Supreme.
Kwa hivyo yule ambaye hajaridhishwa na huu uamuzi ako na nafasi ya kwenda kwenye mahakama ya rufaa.
Yes. Mhm.
Iwapo mahakama ya rufaa itakubaliana na mahakama kuu, ndio.
Kwa wazungu wanasema court of appeal. Mhm.
Kama hutaridhishwa na uamuzi wa mahakama ya rufaa, pia uko na nafasi ya kwenda kwenye mahakama kuu, mahakama ya juu zaidi.
Naam. Yes.
Kwa hivyo mahakama ya juu zaidi, mahakama ya upeo, ndio itakwenda kupatia uamuzi wa mwisho.
Supreme, yes. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo mchakato mzima huu unaweza ukasimamishwa mwisho wa siku na mahakama ya juu zaidi nchini, mahakama ya upeo.
Naam. Naam.
Kwa hivyo ulivyouliza kwamba rais, wengine wanasema rais si raia wa Kenya, sio citizen.
Ehe. Naam.
Kwa hivyo hapo ndio kuna, mimi nitasema lacuna in the law.
Yes.
Lacuna in the law namaanisha, wengi walikuwa wanauliza jana usiku namaanisha nini? Mara nyingi utapata sheria zetu Hazina ama ziko na mianya kwamba zinakosa kutupatia tunaenda wapi, ama tumefikia hapa, tutatokaje pale ambapo tupo.
Mhm. Mhm. Yes.
Sheria zetu wakati mwingi unapata hazitupatii solution.
Mhm.
Ukisikia uamuzi huu jana, mahakama ilisema mabunge ya kaunti hayana majukumu.
Mhm. Yes.
Unapata pia bunge la taifa halina jukumu.
Naam.
Kwa hivyo kwa nini kama bunge la taifa halina jukumu kwenye mswada kama huu, kwa nini bunge la taifa lilikuwa linapitisha?
Aha. Aha.
Unapata pia tumekuwa kwenye safari ya kubadilisha katiba.
Ndio.
Majaji hawa waliamuru kwamba hatuna sheria ya kutuelekeza mpaka kwenye referendum.
Naam.
Kwa hivyo tulikuwa kwenye safari gani ya kwenda kwenye referendum wakati majaji wanasema hatuna sheria ya kutufikisha kwenye referendum, kwenye kura ya maamuzi?
Naam. Mhm. Naam.
Kwa hivyo hapo ndipo hapo unapata tunasema kwamba there is a lacuna in the law.
Mhm.
Kuna mwanya ambao hautusaidii.
Naam. Ehe.
Rais si raia wa Kenya, ni raia wa Kenya.
Ni raia wa Kenya? Naam.
Mahakama pia jana
Ama ukiwa rais unasitisha uraia
unaacha kuwa raia ama inakuwa ndio vipi? Hapo ni mwanya
na hata ni qualification ya kuwa rais lazima ukuwe raia.
ukuwe raia wa Kenya, you must be a Kenyan citizen.
Ehe. Yes.
Kwa hivyo Kenyan citizen inaanzia wapi na inaishia wapi?
Ehe.
Sheria itatuambia ama sheria haijatuambia.
Mhm. Naam.
Nimesikiliza majaji wanasema rais anapaswa kushtakiwa kwa kukiuka katiba, ameanzisha mchakato wa BBI.
Ehe. Naam. Ndio.
Mandala, sisi mimi na wewe tunafahamu kwamba rais, katiba yetu, rais mwenye ako mamlakani hapaswi kushtakiwa.
Ehe. Yes. Naam. Ehe.
Kwa hivyo inakuwa vipi majaji wanasema anapaswa kushtakiwa? Because kuna ile ambayo inaitwa immunity.
Mhm.
Immunity ni kwamba huwezi kumshtaki rais ambaye yuko mamlakani.
Akiondoka, hadi aondoke unaweza mshtaki.
Akiondoka ndio unaweza kumshtaki.
Naam. Naam.
Jana majaji wanatuambia huyu rais anaweza akashtakiwa leo hii ama hata kesho.
So sheria imebadilika. Mhm.
Sheria imebadilika. Kwa hivyo hii ndio mianya ambayo nakwambia upande wa serikali ama mawakili wataanza kutumia
Yes. Tumia. Naam. Na kuna swali lingine ambalo liliibuka pale, ndugu yangu Felix, kuhusiana na IEBC. Kumbuka sema kwamba haiko constituted inavyofaa. Kwa hivyo basi nakumbuka basi vile ilivyo, hata kama waliangalia zile signatures na kadhalika, utapata kwamba IEBC yenyewe imefanya chaguzi ndogo nyingi sana. So sijui nyingi zaidi.
chaguzi nyingi zaidi.
So sijui nazo pia ziko na tatizo kwa sababu haiko well constituted.
Direct hiyo ndio inamaanisha, kwa sababu kama tume, mahakama imesema kwamba tume ya IEBC haina makamishna wote, inamaanisha kwamba kama kuna mbunge alichaguliwa
Ehe. Mhm. Mhm.
na uchaguzi wake ulisimamiwa na hii tume ya uchaguzi,
Mhm.
kama kuna seneta ambaye alichaguliwa na hii tume hii baada ya uchaguzi, baada ya kujiuzulu kwa wale makamishna, then it means kuna tatizo kwamba IEBC haikuwa well constituted, kwamba tume hii haijabuniwa kisheria.
Mhm. Naam. Ndio. Naam. Naam. Mhm.
Kwa hivyo yule ambaye alishindwa akienda mahakamani na atumie uamuzi huu kusema kwamba nani alichaguliwa na tume ambayo haiko sawa kwenye afisi, Mandala, kuna uwezekano kwamba pia mahakama itabatilisha, ama mahakama isipobatilisha itakuwa inajitetea vipi?
Naam. Ehe. Mhm. Mhm. Hapo sasa maana nikibadilisha itakuwa sasa ni uchaguzi kabla uchaguzi, maana hizo chaguzi ndogo ni nyingi sana.
Ndio hivyo, ni nyingi, si moja.
Itakuwa tutaamua tu ni 2022 tu ama hiyo kesi vurutwe mpaka 2022, sijui.
Kuna MCAs. Kwa hivyo tunajipata mara nyingi katika eneo ambapo kisheria, tunajipata katika eneo ambapo kutoka inakuwa vigumu, lakini at the end of the day tutatoka.
Ehe. Mhm. Na utatoka finally.
Tutatoka tu.
Sisi ni Wakenya, tunajua vile tunapenyeza polepole, tunakanyaga kule kwingine.
Sisi ni Wakenya, tutatoka. Naam.
Na swala najiuliza, je, hasa kufikia pahali imefika, hata kama wataenda wataappeal, na kuna uwezekano wakose kwa appeal?
Kuna uwezekano pia wakose kwa appeal.
Ehe.
Upo uwezekano mkubwa kwamba wakose kwa appeal.
Ehe.
Hapo sasa unakuja kwa political question.
Ehe.
Unajua kuna constitutional question and kuna political question.
Mhm. Naam.
Kuna swali la kisiasa na kuna swala la kisheria.
Mhm. Ehe.
Hapa ndipo ambapo tumejipata. Je, mahakama iko na nafasi ya kutatua tatizo la kisiasa?
Mhm.
Mchakato wa kisiasa mahakama iko na uwezo wa kusimamisha?
Mhm.
It's a political question and again a constitutional question. Kwa hivyo kuna uwezekano kwamba mahakama ikose kukata rufaa, serikali ikose kukata rufaa, na pia kuna uwezekano kwamba serikali ikate rufaa.
Mhm. Kwa hivyo either way.
Ikikosa kukata rufaa dhidi ya uamuzi huu, then itakuwa kwamba kuna mtu alikuwa anachezwa katika mchakato mzima wa IEBC, wa BBI.
Yes. Ehe. Wa BBI. Naam.
Ndio, kuna mtu ambaye alikuwa anachezwa.
Ehe.
Lakini pia kukata rufaa inamaanisha kwamba tumechezwa na mahakama. Kwa hivyo lazima tujitetee, lazima tu try to prove a point.
Kwa hivyo kuna mchezo either way.
Kwa hivyo kuna kamchezo kako kila kona.
Either way.
Either way,
Lakini kuna uwezekano mkuu kwamba wakiappeal watashinda ama watashindwa.
uwezekano mkubwa upo kwamba iwapo uamuzi huu utakatwa rufaa, Upo uwezekano kwamba utabatilishwa.
Ehe. Utabatilishwa. Naam. Na ukibatilishwa tuseme kama ya appeal, kuna uwezekano wa referendum kufanyika kabla?
Ukibadilisha then mahakama if watakata rufaa wale ambao wanahisi kwamba tujaridhishwa na uamuzi wa mahakama, of course kuna zile orders ambazo mtu huenda kotini kutafuta. Mtu anaweza enda kotini aseme huu uamuzi wa mahakama kuu wa kusitisha mchakato wa IEBC weka kando. Of course that's the first thing kwa wale ambao wataenda mahakamani kupinga. Watasema huu uamuzi, hizi orders za court ziwekwe kando kwanza. Zikiwekwa kando inamaanisha pale ambapo BBI ilikuwa imefikia itaendelea. And Mandala, wacha nikwambie, that can happen within a minute. Kwamba if they can move to court na urgent
Juu kesi bado haiko na mipangilio iendelee na kesi ikiendelea.
kesi ikiendelea, waki move to court kwenye ile inaitwa urgent matter, urgency, kwamba hili jambo ni la dharura, yes, tukimbie tupatie orders, alafu mahakama itoe orders kwamba uamuzi huu wa mahakama tunauweka kando.
Ehe. Yes. Matter of urgency. Yes.
Kwa hivyo mahakama itakuwa imetoa nafasi ya mchakato mzima kuendelea. Kwa hivyo mchakato mzima kuendelea inamaanisha nini, Mandala? Inamaanisha kwamba rais apewe ule mswada na mabunge yote mawili, kwamba apewe mswada huu na spika wa bunge la Senate na bunge la kitaifa. Kwa hivyo akishapewa ata sign within a minute, mbio sana. Akisha sign ndivyo hivyo, direct tunakimbia katika kura ya maamuzi kwamba IEBC iko na siku 60, 90, miezi mitatu hiyo kuweza kutangaza tarehe ya kura ya maamuzi, alafu Wakenya waelekee katika kura ya maamuzi.
Haikai. Ehe. Ehe. Kazi, ehe.
Kesi ikifanya nini? Ikiendelea.
Naam. Na kuna uwezekano waonaje inaweza ishia kwa Court of Appeal ama itaenda mpaka Supreme kulingana na wewe?
Ikienda kwa Court of Appeal, of course Court of Appeal mara nyingi utapata Court of Appeal huwa inabatilisha maamuzi ya mahakama kuu mara nyingi sana. Kwa hivyo inaweza kosa kufika Supreme Court.
Inaweza kosa kufika Supreme.
Supreme Court huwa ni ya mwisho kabisa, ya mwisho kabisa.
Ya mwisho kabisa, naam. Na kuna mmoja alikuwa anasema kwamba huenda kwa sababu pia Supreme Court Martha Koome bado haja itabidi kama basi wakikisia kwamba itafika pale, utasikia ameapishwa, ndio waandae Supreme Court ikuwe tayari na mtihani wake mkuu wa kwanza utakuwa ni huu.
Kwa sababu unajua nini, kwa sababu gani itakuwa ni mtihani. Nilikuwa nafikiria jambo kama hilo kwa sababu bunge ilikuwa na siku 28 kumsaili na imeshaanza kumsaili.
Naam.
Kwa hivyo uwezekano upo kwamba bunge linaweza likapeana ripoti hata next week kuhusu Martha Koome kumuidhinisha.
Yes. Naam.
Ikishamuidhinisha aapishwe.
Ehe.
Akishaapishwa basi kazi imeanza rasmi.
Kazi imeanza. Naam. Na mara si moja. Labda muda usiokuwa mrefu kwa mpendwa msikilizaji, maybe kwa dakika kadhaa pale, takuwa namtafuta mchanganuzi mmoja ambaye takuwa nasemezana naye pale, ambaye basi tukiwa pamoja na Felix hapa, twamjua sana rafiki yetu sana. Atakuwa na kujuza tu, ni mzito mmoja, kwa hivyo basi itakuwa nampigia simu pale, kwa hivyo tuliza tu pale, takuwa natupa wasia wake zaidi kando na mchanganuzi Felix hapa. Naam, mara si moja tumeona serikali hii kwa uongozi wa Rais Uhuru Kenyatta wakikosa kufuata sheria. Je, hii itafuatwa?
Mahakama hii ikikosa kufuatwa, Mandala, what is court order? Nilikuwa nauliza wenzangu waandishi wa habari jana usiku, court orders katika serikali ya Jubilee ni nini?
Naam.
Court order imekuwa nini? Utapata pakubwa ulivyouliza ni kwamba kuna court orders nyingi, maagizo ya mahakama ambayo yamedharauliwa ama yamekosa kutekelezwa. Tuseme kwa mfano kuapishwa kwa majaji 41 mpaka saizi hawajaapishwa, na baadhi ya hao majaji ndio wenye walikuwa kwa hii panel ya kugonga serikali jana kuhusu mambo ya BBI.
Naam.
Unajua hivyo kweli? Do you know that?
Naam, maana kuna baadhi yao 11 walikuwa kwa Court of Appeal. Kwa hivyo
Baadhi ya wale majaji ndio hao wako kwenye hili jopo.
walikataa kuapishwa
Rais alikataa kuapisha.
ama ni kurevisit.
Kwa hivyo hapa itakuwa nasema ni vita vya panzi, furaha ni kwa kunguru.
Naam.
Ndivyo hivyo. Kwa hivyo court orders, hata kuna evictions, watu kubomolewa ambao wamebomolewa licha ya kuwa na court orders.
Yes.
Kwa hivyo tunasubiri kuona, je, hii itakuwa special order yenye itaheshimiwa ama pia itakuwa kama zile zingine ambazo zimedharauliwa.
Yes. Kwa hivyo
So nakumbuka hata ile mambo ya kwamba mahakama ilitoa agizo kwamba open the servers.
yes.
Hata IEBC yenyewe haijaifungua hizo servers.
Mpaka wa leo.
Kwa hivyo hizo servers alafu ndio hivyo.
No, walikuwa wanalala, sijui kama waliamka.
Kwa hivyo maagizo ya mahakama mengi yametolewa na yamekosa kuheshimiwa. Kwa hivyo sijui kama hili litaheshimiwa.
Yes.
Na unajua Mandala, pia unakuja unaangalia to what extent, hadi kiwango kipi mahakama iko na uwezo Wa kuzuia shughuli za bunge kwa mfano.
Ehe. Yes. Ehe.
Nataka tuangalie kwa mfano wale ambao waliweka sahihi kwa mchakato wa BBI ni kina nani?
Mhm. Yes. Ehe.
Ndio swala ambalo tunafaa tujiulize. Ile kamati ilisanya sahihi ngapi, Mandala?
Mhm.
4 million.
Yes.
Ikapelekea IEBC, IEBC ka verify more than 1 million. Ni kina nani ambao walisign hii mchakato wa BBI?
Mhm. Yes.
Alafu ikuje iende kwenye mabunge ya kaunti.
Mhm. Yes.
Wabunge ma MCAs walipitisha vipi huu mswada?
Mhm.
Walipitisha kama wamelala ama walipitisha wakiwa vipofu?
Mhm.
Tunafaa tujiulize kuhusiana na hilo.
Yes.
Alafu huu mswada ukuje BBI, ukuje kwa bunge la kitaifa, bunge la Senate, maseneta na wabunge walipitishaje huu mswada?
Ehe.
Kwa misingi gani?
Ehe. Yes.
Alafu tuende kwenye IEBC, hata tufike kabla tufike kwenye bunge, kwenye mabunge haya mawili. IEBC ili verify vipi zile signatures?
Mhm. Yes. Ehe.
Unajua Mandala, ilitumia misingi gani?
Yes. Mhm.
Mandala, unajua haya maswali yote ukijiuliza utapata majibu.
Yes. Naam.
Ndio utajua kwamba tunajipata katika mahali ambapo ni pagumu sana kama taifa, mahali ambapo nitasema sometimes we need wisdom and we need just prayers,
Njia panda. Mm. Naam. Yes. Ehe. Mungu atusaidie zaidi.
kwa sababu tuko na mwanasheria mkuu.
Ehe.
Je, mwanasheria mkuu alimpotosha rais? Alikosa kumadvise rais vile inafaa kuhusu swala zima?
Vile anavyofaa. Hakujua haya yanaweza tokea.
Hakujua haya yote. Mtu ambaye ni mwanasheria mkuu Mandala, rais ako na washauri wangapi wa kisheria? Rais ako na washauri wangapi wa masuala ya kisiasa? To be honest, alivunja sheria ama rais alimdharau?
Je, amevunja sheria? Hajalinda katiba?
Alidharau mwanasheria mkuu, alikosa kuzingatia ushauri wa mwanasheria mkuu, alikosa kuzingatia ushauri ambao alipewa na washauri wake.
Mhm.
Unajua, wakati ambapo tuko na maspika katika mabunge ya kaunti, kwa nini waliidhinisha hii mswada kwenye mabunge ya kaunti?
Mhm. Mhm.
Tuko na maspika katika bunge la Senate, bunge la kitaifa, waliidhinisha vipi mswada huu?
Naam.
Tume ya uchaguzi na mipaka IEBC, mwenyekiti wake ni wakili Wafula Chebukati, ni wakili.
Naam.
Aliidhinisha vipi sahihi za BBI? Alituma vipi huu mswada akapitisha?
Alijua ni wrong na akapitisha tu.
Unajua, haya ndio mambo ambayo tunajiuliza Mandala, ni masuala mengi.
Ni masuala mengi tu ambayo nafikiria ndio wakati, wacha tupate tangazo hapo. Kuna tangazo hapo tulipata, alafu baada ya tangazo tujiunge na mchanganuzi mmoja hapa ambaye basi ni mchanganuzi ambaye ametajika. Sikutaka kusema jina maana mwingine anaweza sikia jina aanze kumpigia simu. Kwa hivyo nataka nimtafute muda huu, lakini wacha tupate tangazo hili alafu turejee tukipata huyo mchanganuzi atupe wosia wake kuhusiana na what next, tupate kujua je, nini itafanyika kwa rais. Je, kuna uwezekano basi akashtakiwa?
HossanaMacheo na Victor Mandala VMM. HossanaMacheo.
Bila shaka basi, mpendwa msikilizaji, twazidi kwa pamoja, twamtafuta hapa mchanganuzi wetu hapa mmoja ambaye basi si mwingine bali ni mzee tajika, mtu mzito hapa, Bwana Herman Manyora. Tutakuwa nasemezana naye muda usiokuwa mrefu. Kwa hivyo basi tupate kujua wosia wake pale. Halo Bwana Herman Manyora, natumai nakupata vizuri.
Na kupata kwa njia iliyo safi.
Karibu sana. Habari ya kuamka leo? Pole nimekuamsha mapema leo.
Sisi huamka mapema bwana. Sisi ni wale wanajenga nchi bwana.
Oh.
Hapana, kama
Niko hapa na mwenzangu Felix Asoha tukiwa Biblia Husema hapa.
huyo kijana ni machachari sana, mpe salamu zangu.
Sawa sawa.
Nashukuru Profesa.
Ya, naam.
Naam, moja kwa moja basi tuingia katika swala hili. Kuna uamuzi ambao umetolewa hapo jana na tulikuwa tunataka kujua tu je, labda ukichanganua tu kindani tupate kujua inamaanisha nini kwa taifa letu la Kenya.
Naam. Kwanza jambo la kwanza ni kwamba kuna ujasiri unajitokeza katika mahakama ambao haukuonekana hapo awali.
Naam.
Hii inafuatia ujasiri uliotokana na maamuzi ya Justice Maraga Septemba mosi mwaka 2017 kubadilisha uamuzi wa Jubilee na Uhuru Kenyatta. Huo ni ujasiri katika ngazi za kitaifa, sio za Kenya. Na huu uamuzi wa jana pia ni unafuata nyayo hizo hizo kwamba mahakama ya Kenya yanaanza kuwa na ujasiri ambao ni ndoto miaka iliyopita, ingekuwa ni ndoto kabisa. Hilo ni la muhimu sana.
Mhm.
Pili, inamaanisha kwamba BBI kwa sasa imesimamishwa rege.
Inamaanisha kwamba kuna mambo mazito katika uamuzi huu wa mahakama ya juu, uamuzi ambao usipobadilishwa katika mahakama ya rufaa unaweza kuleta mambo mengi sana, mabadiliko ya kisiasa, na una hata athari kwa urais wa taifa.
Naam. Na kwa rais wetu, maana ilisemekana kwamba amevunja sheria, amekosa kufuata katiba, anaweza akashtakiwa. Je, sijui kama hilo lawezekana?
Hilo sasa ndio nimesema kwamba mahakama hapo jana, na sio jaji mmoja, hawa ni majaji watano, jaji tano wa mahakama ya juu ya Kenya, mahakama ya juu ya High Court.
Naam. Naam.
Mahakama imesema mambo fulani kumuhusu rais na kuhusu urais.
Mhm.
Haya mambo yasipobadilishwa na rufaa au wasipopewa ile inaitwa katika Kiingereza stay orders, hawa kina Attorney General na watu wa BBI na serikali kwa ujumla, ile stay orders ikimaanisha kwamba ndio tumeona uamuzi wenyu, sisi tunakata rufaa, na kabla rufaa haijaanza haya mambo kwanza yasimamishwe, yasitekelezwe.
Mhm. Mm.
Wasipopewa hiyo, kuna mambo mazito unavyosema, kuna hata watu wanaweza kimbia mahakama wakasema wewe rais hufai kuwa rais kwa sababu umefanya hili na hili ilivyotamkwa na mahakama ya juu. Kwa hivyo kuna athari katika uamuzi huo kwa upande wa serikali na hususan rais.
Na Profesa, unaona serikali ikikata rufaa dhidi ya uamuzi huu?
Bila shaka walianza jana usiku. Kwanza kuna rufaa ni lazima wakate. Pili, wataomba kwamba wapewe hiyo stay, kwamba haya maamuzi ya jana yasitekelezwe mara moja, yangojee rufaa. Na ni kwa sababu ni nyingi. Sababu ni kwamba unajua, mimi huwa nadhani, nafikiria wakati unatoa uamuzi fulani kama alivyotoa Maraga kuhusu kuvunjilia bunge au uamuzi huu wa jana, lazima ukumbuke kwamba hii inaitwa Kenya na unaishi ndani ya Kenya na unaifahamu. Haya yakizingatiwa, kunaweza kuwa na mengi sana. Kwa sasa yako jikoni na yaunda kwa minajili ya YouTube video yangu kesho, ninayaunda na naweka Royco, binzari vizuri, kila kitu, mafuta inakaanga, nitatoa kesho, kwa sababu kuna mambo mengi sana yanaweza tokea mabaya. Kwa mfano, wametenganisha Rais Uhuru Kenyatta na Bwana Uhuru Kenyatta katika mahakama yale, katika uamuzi wanamtaja kama Bwana Kenyatta, Bwana Uhuru Kenyatta, sio mara moja, sio mara mbili, kwamba wanaambia Wakenya huyu tumemvua kofia ya urais. Unaweza kumlenga kama raia na pia unaweza kumlenga kama rais. Sasa kuna mambo wamemwacha katika hali ambaye ni si nzuri. Kwa hivyo lazima serikali itakimbia mara moja kukata rufaa, la sivyo Omtatah atakimbia kotini na kusema kwamba wewe haufai kuwa rais, manake ile sura ya 6 ambaye ni ya maadili ya taifa umeivunja wewe, umekeuka katiba, umevunja katiba, umepita mipaka. Unaona haya maneno waliotumia ni maneno ambaye uamuzi huu usipobadilishwa katika koti ya mahakama ya rufaa unaweza kumwacha rais mahali pabaya sana.
Na pengine wakienda katika mahakama rufaa, kuna matumaini kwamba wanaweza kafaulu kwa upande wao.
Si hata si matumaini, ni ukweli kwamba koti ya rufaa itabadilisha uchaguzi huu.
Uamuzi. Batilisha.
Itaangusha, it will quash this rule.
Mhm.
Kwa sababu gani?
Mhm.
Kwa sababu koti ya jana imejiingiza katika mambo mengi ambayo haikuwa na uhusiano wote na BBI.
Mhm.
Mimi nasema hivi, wakati watu wengi wameenda koti kuhusu swala moja na koti ikasema tuweke hizi kesi zote pamoja, kuna kitu inaitwa consolidating, na kila saa walikuwa wanasema this consolidated case, wala sikuona hiyo consolidation kwamba hizo kesi zote zilisomwa kwa pamoja, moja baada ya nyingine, si consolidation.
Yes. Mhm.
Yaani kuweka kesi zote pamoja Inapatiwa na hatua moja muhimu sana ambayo sikuiona jana, na appeal court itaangalia hiyo. Wakati mko wengi mmeenda kuhusu jambo ambalo mahakama inaona linahusiana, japo mna mambo tofauti tofauti, lakini yanalenga pale pale, kwamba hii yote ilikuwa inalenga BBI, wangekaa pamoja waambie okay, nyinyi mko watu 17 ama watu 10, mmeleta mambo yenu mahakama, mmoja mbili, mwingine tatu, hii yote koti haiwezi kusikiliza hii yote. Unaelewa bwana?
Naam.
Tunataka tufanye ile inaitwa isolating the issues for determination.
Mhm.
Ni mambo gani ambaye koti itahusika naye? Tunataka mambo 5, 4, 5 ama 6, hatutapita hapo. Hiyo ingewasaidia kujikinga na koti ya rufaa. Manake sasa wameleta kila kitu kwa meza, sasa wanakuwa ni rahisi sana kudenguliwa na koti ya katika koti ya rufaa watadenguliwa.
Mhm.
Hii ulitaja hii ina uhusiano gani na amendment ya koti? Hii historia unaleta ina sasa historia. Sasa historia yetu wa Kenya ambayo tulifinywa na Kenyatta, tukakandamizwa na Moi, Kibaki pia akatufanyia ukora kidogo hapa na pale. Hiyo historia unaweza kulinganisha na historia ya Marekani ambao walikaa chini ya ufalme wa Uingereza na wao wako kule Marekani, taxation without representation.
Mhm.
Wa Marekani kwa miaka miwili mitatu walikuwa wamebadilisha katiba yao katika mambo muhimu ya kimsingi katika katiba yao mara karibu 12.
Mhm.
Unaweza kulinganisha historia ya Kenya na historia ya South Africa, Afrika Kusini. Unaweza linganisha mateso waliopitia Waafrika chini ya mabeberu, unaweza kulinganisha.
Hamna.
Soma saa hizi katika Google ujiulize, katiba ya South Africa imebadilishwa mara ngapi kufikia sasa? Na kwa miaka 10 walikuwa wamebadilisha katiba yao mara ngapi? Licha ya kuwa na historia ambayo ni ndefu na ni kali na ni mbaya, more traumatic than ours. Kwa hivyo sidhani kama mahakama ya jana uamuzi huo unaweza kusimama katika koti ya rufaa.
Na pengine iwapo basi wataweza kufaulu katika kuappeal kesi hiyo, je, bado referendum itafanyika bearing in mind timelines?
Unajua Wakenya saa ingine wananishangaza sana.
Mm.
Sababu zinazotolewa kuonyesha kwamba haiwezi fanyika ni sababu ambazo zinanishangaza. Kwa nini ngumu sasa sielewi. Ni nini haiwezi fanyika? Ni nini kinaweza fanya referendum isifanyike? Kile kingekuwa kigumu ni kimoja, ni jambo moja, kwamba ukija na sehemu bunge constituency mpya, sheria kwa sasa inasema lazima ziwe zimeundwa kabla ya mwaka moja uchaguzi ufike. Ukifanya within 12 months hayo mabadiliko, ndio utaweza kuwa na hizo constituency sehemu bunge, lakini hazitashirikishwa katika uchaguzi ambao utakuwa ukifuata. Kwa hivyo lazima zifanye miezi 13 na kuendelea juu. Hilo tu. Lakini BBI imelishughulikia ikasema badala ya mwaka moja umeweka 6 months. Unaelewa sasa? Sasa sioni ni nini ingine inaweza simamisha yale mambo. Kriegler alituambia kwamba mabadiliko ya IEBC na nini na nini yasifanyike kama miaka 2 peke yake ndio imebaki. Hatukuweka katika sheria. Kwa hivyo hakuna kitu cha kusimamisha. Haya mambo mengine ni mambo madogo yanaweza tekelezwa kama mchezo tu na BBI ikafanyika. Sisemi ndio nzuri, lakini mimi nasema from a practical point of view, sioni ni nini itasimamisha BBI kufanya between now and August, ikiwa koti ya rufaa unajua koti ya rufaa hakuna kazi itafanya. Huu uamuzi umeandikwa kwa njia nzuri sana. Kwa hakika hawa majaji wameandika uamuzi huo kwa njia nzuri sana ambaye inafanya kuapili inaweza kuwa ngumu, manake wanatoa point kabisa na wanaieleza vizuri. Na pia kwa sababu hiyo hiyo maamuzi yanaweza kufanywa haraka, na pia wanaweza denguliwa kwa sababu it is so clear.
Mhm.
Kwa hivyo huu uamuzi unaweza patikana yote mpaka Supreme Court within less than 1 month.
Aha.
Unanielewa bwana?
Na kupata.
Na uwe na nafasi ya muda wa kufanya referendum, sijui nini referendum hiyo constituencies, sioni shida iko wapi. Ni kitu, we are in a digital world bwana.
Na,
Watu wanasema oh, creating new register, hii huo ni kama upumbavu, kwa sababu Kubadilisha sehemu bunge mpya ni kutoa wewe katika eneo hili kuweka katika eneo lile lingine, kwa mfano. Unanielewa bwana?
Nakupata?
Na wewe kura yako iko digital.
Naam.
Si ni kompyuta tu kufinya inakupeleka mahali unaenda. Kwani hiyo inafanywa na miezi mingapi?
Na labda katika swala hili la handshake, je, labda uamuzi huu utaathiri uhusiano wa handshake?
Unajua huu uhusiano ukibakia hivyo hivyo, huu uamuzi ukibakia hivyo hivyo bila kubadilishwa, bila shaka kutakuwa na athari yake kwa handshake, kwa sababu labda Raila hataamini hii ni koti.
Naam.
Anaweza akasema huyu jamaa alikuwa ananicheza eh? Sasa kwa sababu yeye anamiliki asasi za dola kama mahakama, yeye ndio amiri jeshi mkuu, yeye ndio mkubwa wa nchi, amepitia asasi za dola kukiuka mambo yetu. Kwa hivyo there will be suspicion kwamba inawezekana si mahakama peke yake, inawezekana labda Uhuru amepitia hapo ndani kunigeuka. Unaelewa?
Naam.
Pia iwapo walihitaji hii BBI vibaya kufa na kupona ili watekeleze mambo yao ya handshake, na isiwezekane kwa sababu mahakama iwe imekataa mpaka koti ya juu. Sasa ule uhusiano wao pia ni kama kwamba tumeoana mimi na mke na binti wa mtu, na ndoto zetu ni kuwa na watoto. Hata kila saa tukiongea tunaongea vile watoto tutafanya hivi, hata nyumba tunapoanza kuijenga ama kuinunua kabla ya ndoa lazima tununue hii sababu mtoto mmoja atakuwa atalala hii bedroom akiwa wakubwa. Unanielewa?
Naam.
Alafu idhihirike kwamba baada ya mwaka moja hatujapata watoto. Alafu tukienda kwa daktari ionekane mmoja wetu, unajua wananchi watu 60 wanawake ndio wana shida, hata wanaume wanaweza kuwa na shida ya kuzaa, lakini sasa idhihirike kupitia kwa daktari beyond doubt that mmoja wetu hawezi pata mtoto.
Naam.
Hiyo ndoa sasa kama ilikuwa imelengwa kwa ndoto zake zikiwa ni watoto, hiyo ndoto itaanza, hiyo ndoa itaanza kuyumba yumba. Kama ni mzee ataanza kutembea nje kidogo. Unaona sasa kama hii handshake BBI ikikatizwa na mahakama, handshake itaumia kidogo.
Itakuwa hivyo. Naam, na pengine kuhusu swala hili la IEBC, semekana kwamba haikuwa well constituted na kadhalika, sijui litaathiri mpaka zile by elections zingine?
Kwa hakika la kwa ujumla wake ni la, kwa sababu kuna njia moja tu ya kuathiri ama kubadilisha uchaguzi wa mtu. Wanasikia Waswahili wanaita kubatilisha, na wacha tuseme tu Kiswahili ya kawaida, kufanya mtu ambaye mtu apoteza kiti chake ni kwenda kwa mahakama.
Naam. Mhm.
Na unapoenda kwa mahakama, sababu mtu amechaguliwa, unaenda kukata rufaa, inaitwa petition. Petition naye ina sheria zake. Kwa mfano, ni lazima uende kufanya ile petition kwa muda fulani, kama miezi 30, siku 30, that one month.
Mhm. Mhm.
Sasa hizi by election ambazo zilifanyika kitambo, huwezi kwenda kufanya petition sasa tutumie hii kama kigezo. Na kama kuna moja inaendelea, kama ulikuwa umeweka petition tayari kotini, unaweza kuitumia, lakini pia kuna kiunzi ambacho lazima uruke. Ni lazima uulize mahakama ikuruhusu ubadilishe kesi yako, uongeze hii. Mahakama inaweza kataa ama ikakubali. You can amend you apply to amend. Na to make amendment may be accepted or rejected by the court.
Mhm.
Ile athari iliyoko kama haya maamuzi ya jana hayatasimamishwa kwa muda wakati wanangoja ile rufaa, itakuwa ni jambo lisilo nzuri kuendelea na uchaguzi ambao unakuja wiki hii tunaanza kesho.
Mhm. Aha.
Nafikiri tarehe 18 ni Jumanne.
Yeah.
Kuna mahali kule nafikiri Nyamira, kuna sijui Juja na wapi, hizi ambazo zinakuja.
Yes.
Kama hawezi pata stay kusimamisha huu uamuzi kutekelezwa, itakuwa ni kupoteza hela za wananchi
Mhm. Naam.
kuendelea na hizo chaguzi ndogo.
Okay. Na pengine labda wosia wako tu, jambo ambalo ungependa kuongezea pale kuhusiana na uamuzi huo na vile hali ilivyo katika taifa letu la Kenya. What next?
Nimetangulia kwa kusema kwamba ujasiri huu tunauhitaji katika nchi hii.
Mhm.
Tumeumia sana kwa sababu majaji wetu walikuwa waoga waoga.
Mhm.
Wengine wanapokea hata simu kutoka Ikulu, wengine wanatishwa hata na watu wadogo ambao wanaonekana kuwa karibu na rais. Kama mtu anaonekana pengine akikunywa chai na rais, akishika simu anaambia jaji, nasikia kesho nataka kufanya huu uamuzi, hebu jaribu uone. Kwa hivyo ni lazima Mkenya yeyote asherekee uamuzi huu, na anasherekea sio maamuzi ndani ya uamuzi, anasherekea ujasiri, ukiwa ni mwamko mpya katika taifa la Kenya, kwamba tunajua sasa ukienda katika mahakama unaweza kupewa haki yako bila koti kujali kwamba nani mkubwa, tajiri fulani au serikali au rais au waziri anaweza.
Naam.
Huu ujasiri ni lazima tusherekee kama Wakenya.
Naam.
Lakini ndani ya yale maamuzi, mimi kama Mkenya, mtu aliyo na macho ya kutathmini na kuangalia ndani, ninaona ule uamuzi una udhaifu mwingi sana, hivi kwamba kesi hii itatupiliwa mbali katika mahakama ya juu, mahakama ya rufaa.
Mm. Mhm. Irfan, naam. Okay, asante sana Profesa.
Asante pia, asante kwa kunialika.
Twashukuru, wakati mwema.
Tuko pamoja.
Asante. Naam, bila shaka ndugu yangu Felix, umesikia hapo mzito huyo Professor Herman Manyora. Bila shaka Professor Herman Manyora akitupasha mengi zaidi, na amegusia, kuna baadhi ulikuwa umeangazia kidogo pale, na amegusia kwa kirefu sana.
Yapo yale ambayo alikuwa ameyatoa, tulikuwa tumeangazia.
Mhm.
Tumekuja kutofautiana kidogo kwa haya ya chaguzi ambazo zilishafanyika, na umesikia alivyoeleza.
Naam.
Kwa hivyo, na kitu kimoja ambacho amesema ni kwamba chaguzi ambazo zinakuja, iwapo zitazingatia maamuzi kama haya kwamba tume ya IEBC haiko sawa kikatiba, then inamaanisha kwamba hakuna haja ya kufanya chaguzi hizo.
Ehe. Naam. Mhm. Mhm.
Kumaanisha kwamba watu wa Bonchari waendelee kukaa pasipokuwa na mbunge, kwa sababu tume ya uchaguzi haina mamlaka ama haina uwezo wa kusimamia uchaguzi kama huo kwa kuzingatia huu uamuzi.
Mhm.
Na vile vile amezingatia jambo ambalo tulikuwa tumelizungumzia, nikakwambia kwamba uamuzi huu wa mahakama kuu umekuwa na mwanya ama mianya kadhaa ambayo iwapo mtu ataelekea katika mahakama ya rufaa, upo uwezekano kwamba mahakama ya rufaa itauweka kando kwa sababu ya yale mambo ambayo yameguziwa.
Mhm. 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 Ehe.
Na amezungumzia kwa mfano na athari ambazo zipo.
Naam.
Najua tunaweza kuwa tunasherehekea kwamba mahakama imeonyesha umahiri, imeonyesha udhahiri wa hali ya juu, imeonyesha ile boldness. Lakini ukiwa unaketi chini sasa unaanza kuangalia ndani kwa undani katika kutaka kuangalia uamuzi huu, utapata kwamba kuna athari kubwa ambazo tuko nazo.
Mhm.
Na ni hivyo tu ulikuwa umeniuliza kwamba je, Rais Uhuru Kenyatta na Uhuru Muigai Kenyatta ni watu wawili tofauti.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo Rais Uhuru Kenyatta ama Rais Uhuru Muigai Kenyatta anaanzia wapi, alafu anakuja anamwacha mtu mwingine ambaye ni raia Uhuru Muigai Kenyatta.
Mhm. Kenya. Mhm.
Unajua, je, ni wapi tofauti iko wapi?
Ni wapi? Ehe. Yes.
Tunaanzia wapi na tunamalizia wapi?
Mhm.
Na ukikuja kuangalia kwamba katiba inasema kwamba huyu ni mtu ambaye anapaswa kuwa mmoja.
Naam.
Alipowania urais alikuwa mwanzo anapaswa kuwa raia wa Kenya, mpiga kura wa Kenya, ndio akaruhusiwa kuwania urais akakuwa rais.
Mhm. Naam. Ndio.
Kwa hivyo tunakuja kumtenga vipi na ule urais, alafu tukuja tuseme kwamba ni Muigai Kenyatta pasipokuwa na cheo cha rais.
Naam.
Kwa hivyo ni athari ambazo uamuzi huu uko nao na tunapaswa tuangalie vizuri.
Mhm. Mhm.
Lakini nilivyosema ni kwamba mara nyingi tunakuwa tunajipata katika mahali kama hapa, lakini mwisho wa siku tunapata tumejiondoa katika njia panda ambayo tunakuwa tumejipata kama taifa la Kenya.
Naam.
Mm-hmm.
Kwa hiyo basi wacha tusubiri tupate kuona hatua ambayo itachukuliwa pale, na pengine labda kama una la ziada pale ndugu yangu Felix.
La ziada hamna, nitakuwa naelekea katika chumba cha habari. Sioni hata kama nitapata muda wa kuandaandaa, lakini wacha basi nikujuze tu kimuktasari yale ambayo bila shaka ningekuwa nikujuze mida ya saa 2.
Mhm.
Ni kwamba bajeti inapaswa kuwa inasomwa hivi karibuni, na waziri wa fedha Ukur Yatani amesema kwamba bajeti hii itakuwa inatoa tu njia mbalimbali za kupata shilingi kuweza kuhakikisha kwamba serikali imeweza kuafikia ajenda zake mbalimbali.
Mhm.
Kwa hivyo kama mwananchi unashauriwa kuweza kutoa maoni yako kuhusiana na makadirio haya ya bajeti. Na tukija katika hili swala zima hili la uamuzi wa mahakama Kuu, Ni kwamba serikali inakuwa inatarajiwa kukata rufaa wakati wowote kuhusiana na uamuzi huu ambao umetolewa na Mahakama Kuu kuhusu kusimamishwa kwa mchakato mzima wa BBI. Kwa hivyo haya tu ni baadhi ya mambo ambayo nilikuwa napaswa kuletea mida ya saa 2, lakini nimekujuza, natumai kwamba basi una ufahamu kuyahusu.
Mhm. Naam. Na vile vile pia pata kujua kwamba labda leo pia ni tarehe 14, kwa hivyo basi maybe ni swala ambalo BBI ama ripoti hapo jana imeituliza kidogo, lakini bado itakuwa napata pia ripoti ya bei ya mafuta upya
Leo ni tarehe 14.
kwa siku 30 zijazo. Kwa hivyo basi tutarajie kwamba itapanda juu.
Tarajia of course kama ilikosa kuguzwa last month, kuna uwezekano kwamba leo inaweza ikaongezeka na shilingi 2-3 hivi, basi ndivyo hivyo.
Ehe. Kuna uwezekano mkuu. Ehe. Ehe. Naam. Kwa hivyo basi tutarajia hayo.
Kwa sababu unajua bajeti ndio hii inakaribia, na waziri alikuwa anasema kwamba bajeti yenyewe anapaswa kuiwasilisha bungeni makadirio haya ni mwezi ujao.
Naam. Mhm.
Kwa hivyo tuna muda wa mwezi huu wote kuweza kutoa maoni yetu.
Mhm. Naam. Siku ambazo zimesalia kwa mwezi huu.
Siku zimesalia. Nilikuwa nataka niangalie tarehe kamili.
Exact.
Alikuwa anasema hivi kwamba ni kuwajulisha tu kwamba waziri wa fedha, hii ni kujulisha Wakenya kwamba atakuwa anasoma makadirio ya bajeti mwaka 2021 2022 Alhamisi ya tarehe 10 ya mwezi ujao wa Juni mida ya saa 9 za mchana.
Naam, naam. Mhm. Yes. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo anasema kwamba baadhi tu ya yale ambayo atakuwa anaangazia ni mikakati ya kuweza kushughulikia changamoto ambazo zilisababishwa na janga la corona na jinsi ya kupata fedha.
Naam.
Kwa hivyo anasema kwamba mwananchi uko na nafasi ya kuweza kutoa maoni yako kabla ya tarehe 26 mwezi huu wa Mei kuhusu makadirio haya.
Naam.
Unahisi ni yepi ambayo anapaswa kufanya? Kwa hivyo bajeti inahitaji pesa.
Naam. Mhm.
Na pesa inapatikana wapi? Kupitia ushuru. Na ushuru unatozwa kwa bidhaa mbalimbali ikiwemo hii bidhaa ambayo tunazungumzia, mafuta.
Naam. Yes.
Kwa hivyo ndivyo hivyo.
Naam. Asante sana Bwana Felix Asoha Makomere kwa kutupasha hayo yote.
Nashukuru sana.
Naam, Mungu akutende wema, tuadiane tena. Shajara utakuwa unatuleta kwa kikamilifu mwendo wa saa 3, naam.
Narejea mwendo wa saa 3.
Saa 3, naam. Asante sana.
Karibu.
Haya, bila shaka mpendwa msikilizaji, ndio hayo. Tupo kwa ajili yako kujuza vile mambo yanavyozidi kuendelea, na nashukuru sana maoni yako kuhusiana na swala hili na uamuzi huo wa jana. Feel free kuweza kutuma kwa nambari yetu ya SMS ambayo basi ni 0110089270, nambari yetu ujumbe. Hilo ndio swala tuangazia tu pale tupate kujua maoni yako yepi kuhusiana na uamuzi ambao ulitolewa hapo jana, lipi ambalo basi ungependa kuangazia, tunaweza angazia upande mmoja na kadhalika. Kwa hivyo endelea kutuma pale ujumbe wako kwa Facebook fan page Biblia Husema Broadcasting au MC Victor Mandala. Twitter ni @busema, @VictorMandala MC, hashtag ikiwa ni HossanaMacheo. Hapo ndio kwenye Twitter. Tutakuwa napokea pia simu katika awamu yetu ijayo, lakini kwanza kabisa tunapozidi pale kwa pamoja, mpendwa msikilizaji, niruhusu tufanye hivi, ikiwa ni ndani ya BHB, hapa ndio fahari ya jamii. Naam, niruhusu nikupashe kwamba iwapo ungependa kupata shamba ambalo basi si shamba la ukora. Watu wengi wamegongwa, mtu anaambiwa oh, kuna shamba fulani utapata, lakini basi anapata amehadaiwa. Kuna kampuni moja ambayo inakupa shamba na tayari title deed zipo. Kwa hivyo unaponunua hivyo, unanunua ukiangalia title deed ipo, inabakia tu kubadilisha jina, unaweka jina lako. Kwa hivyo zipo na unaenda unafanya search na unapata kwamba ni vitu ambavyo ziko sawa, ziko authentic, ziko swafi, ni za kiserikali, ziko sawa. Kwa hivyo basi unafanya utafiti wako, unaruhusiwa, alafu baada ya kufanya utafiti wako unalipa pesa zako na ni kwa bei nafuu. Naongea kuhusiana na Golden Dream Land and Properties Limited ambao wanakupa nafasi ya kupata shamba Amani Gardens Masinga. Shamba lenyewe basi ni 50 by 100 plot, na kumbuka basi ni kilomita 1 tu kutoka Masinga Town unapata shamba hilo. Kwa hivyo kwa shilingi 200,000 unapata shamba hilo kama unalipa malipo ya polepole, unaruhusiwa kulipa deposit, alafu zingine ulipe kwa malipo ya polepole ya muda hadi miezi 6. Ama kama unalipa cash unalipa shilingi 180,000, kumaanisha kwamba ni 20,000 umeondolewa pale kama discount. Kwa popote pale ulipo mpendwa msikilizaji, jipange. Ni pahala ambapo ni pazuri, pa karibu na ofisi ya serikali, shule, hospitali na kadhalika. Kwa hiyo popote pale ulipo, kumbuka pia kuna maji na stima ambayo kwa kwenye site. Kwa hivyo Golden Dream wanakupa nafasi ya kuinvest pahala ambapo pesa zako ukiwekeza pale Basi unaweza ukauza baada ya muda mfupi na ukapata zimepata kupata profit ya ajabu. Vile vile pia kuna Golden Plains Masinga ambapo ni shamba ambalo 50 by 100 plot inauzwa kwa shilingi 100,000 peke yake. Ni kilomita 5 tu kutoka town, lakini ile ya kwanza ni kilomita 1 tu kutoka town. Kumbuka kwenda kuona kujionea shamba hizi ni kila siku ya Wednesday na Saturday, ambapo usafiri wa kutoka hapa jijini Nairobi na kwenda na kurudi kutoka kwenye ofisi iliyoko pale Ruiru kwenda na kurudi ni free of charge. Unabebwa bure, unarejeshwa bure. Kwa mengi zaidi unaweza kutembelea ofisi iliyoko pale Ruiru Town, BD House, orofa ya 3, au pia piga simu kwa nambari 0718 00 44 55, 0718 00 44 55. Nambari ya pili ni 0788 55 55 54. Narudia tena nambari ya simu pale, unaweza ukapigia Golden Dream Land Properties Limited kwa 0788 55 55 54, ambapo tunasema Golden Dream Land and Properties Limited, your home, your comfort.